Sawa, ile style Mamanji ya Mayele inashika kasi, tumeona mpaka watumishi wa Mungu kabisa wanaishika. Unafikiri Mayele ni ufungaji au style yake ya kushangilia ndo inambeba sana?
Mayele kama Mayele, mimi naweza nikamsemea Mayele. Mayele kama Mayele. Mayele naona ni mtoto aliobarikiwa toka anazaliwa, kwa sababu nyota yake mpaka wachungaji wanaijua, mapolisi wenyewe wanamshangilia, mapolisi wanamshangilia, wachungaji wanamshangilia, mashehe wanamshangilia. Mashehe sio wachungaji tu, mashehe. Mimi mara ya kwanza kabisa nimemuona shehe anashangilia, anasema Mayele, Mayele ndo kitu mpango mzima Dar es Salaam Mayele. Mchungaji nimemuona juzi, sijui ni wa Katoliki sijui wa Anglikani yule. Ehe, wameshangilia wanatetema, wanakwaya wanatetema, kwenye maharusi wanatetema. Ni mtu ambaye ana upako wa kipekee yake. Yule mtoto ana upako mkubwa sana. Kwa mimi Mkristo nasema yani ana upako ambao ule upako ni wa kipekee. Waislamu wanakuambia ana nyota ambayo inang'aa.
Watu wengine wanambeza, wanasema bana amecheza mechi 19 magoli 11 na hata kina Lusajo anamkaribia, wanamchukulia chukulia po, unawaambiaje?
Mimi naweza kusema hivi, Mayele tumemchukua mwaka huu ndo ameanza ligi, si ndio? Alikuwa bado hajazoeana na wenzie, ni mgeni. Sasa angalia Mayele kama hatutamuuza mwakani atakuwa sio Mayele yule, atakuwa kile kikosi ameshakizoea. Ambaye anazungumza hivyo hivyo vitu na kati anajua yule ni mgeni kwenye ligi, ndo ligi yake ya kwanza. Basi huyo sio mtu wa mpira, lakini mtu wa mpira anajua hawa, huyu alikuwa bado hajaiva pale mwanzoni, sasa hivi ndo anaelekea kuiva. Je, mwakani Mayele kama hajauzwa na GSM atakuwa vipi? Si atakuwa ni tishio sana Tanzania? Mayele sasa hivi anatingisha jiji, anatingisha mpaka South Africa huko anatingisha, watu wanamtaka, tunaona kwenye mitandao. Wanamtaka watu kibao, si unaona watu wanamtaka Mayele. Mayele ndio mpango wa Dar es Salaam Mayele. Na jamaa na rafiki yangu mmoja ambayo yuko Uingereza. Anaitwa Mama Chale. Yuko Uingereza huko. Juzi alikuwa ananipigia simu asema, Mama Manji nakuona kwenye YouTube, mimi ni Simba. Yeye akaniambia yeye ni Simba. Alikuwa sijui, ni rafiki yangu sana lakini yuko huko. Zamani tulikuwa tunakaa naye Keko. Anaambia mimi ni Simba lakini nimekupenda sana kwenye Yanga alafu nimempenda na Mayele. Yaani nimekupenda wewe alafu nimependa kwenye Mayele. Mara nyingi nakuona sana kwenye YouTube ikiwa inapita, ikiwa mara nyingi nikiwa nimeingia kwenye YouTube lazima nipitie nimtafute Mama Manji kazungumza nini. Umenielewa? Alafu nimempenda sana na Mayele. Mayele ndio mpango mzima. Yaani mimi naipenda Simba lakini Mayele nimemkubali.